JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Oh, mambo vipi ndugu penzi mtazamaji wa JPS TV? Walani kwa pamoja tukupashe. Bani kama unavyoona kwenye glass screen yako hapo tumepata tena nafasi ya kupiga story 1 2 3 naye Zai Queen. Kupatana ile 1 2 3 ambapo inaendelea sasa hivi. Ukiangalia hapo back in the days nilifanya exclusive interview naye Zai Queen, akawa ameongea mambo yake, sijui Tekashi sasa hivi ni mtu wake, wanaandaa sijui ndoa. Lakini katika pita pita zetu mtandaoni nikawa nimeona posti moja ambapo Tekashi kapostiwa na dada fulani ambapo anaitwa African Princess. Nikaona ni vyema nimfuate kwanza tuishi kwenye ile 1 2 3, akawa amenielezea mambo mengi tu kufuatana na Tekashi, akasema kwamba na yeye ni mtu wake. Nikaona imekaaje? Sasa siku ya leo nimeona tena nimfuate kwanza Zai Queen atupatie ile kidogo ule uondo ule ambapo labda pengine anaweza akakuwa nao. Maana aliongea mambo mengi ye Princess akawa ameongea mambo mengi ya shombo, sijui Zai Queen ni mshangazi sijui nini, lakini leo utakwenda kuenjoy. Kwenye mic hapa ni Kudo anaongea, nyuma kamera kwa Mbadi, ukimuita ni Kevin, ukimuita Soweto je kusema kwaje?
Poa.
Uko poa?
Ko poa.
Mesha vipi?
Ko poa.
Bwana kinyonge.
Kinyonge? Hapana, kawaida tu.
Familia inaendeleaje?
Iko poa.
Tekashi anaendeleaje?
Iko poa.
Leo umechat naye?
Nimechat naye, nimeongea naye.
Chatting zenu za mwisho mlikuwa mnawasiliana kitu gani vile? Labda ni vitu gani ambavyo mlikuwa mnaweka sawa?
Mpaka nikwambie.
Niambie tu.
Umbea tu.
Ombea tu. Lakini penzi lenu sasa hivi likoje kwanza?
Penzi liko poa, liko poa kabisa, lakini wale wa kushobokea mapenzi ya watu. Ndo nawaona.
Ndio nawaona sana. Yaani nikiangalia hapa nyuma hapa nimefanya exclusive interview na Princess, African Princess, au sio? Maana nilishtushwaga na kitu kimoja kuona posti kaposti Tekashi, nikaona hiki ni kitu gani kinaendelea hapa. Nikamfuata akaniambia kwamba Tekashi ni mtu wake, na nikiangalia wewe hapo tayari ushaga mniambia kwamba Tekashi ni mtu wako na mpo kwenye process za kuunga, za kufanya nini, kufunga ndoa. Ungeniambia ni kitu gani kwanza kipo kati yako na Tekashi na African Princess?
Kitu kya mimi na Tekashi iko poa kabisa. Kuhusu huyo princess,
African Princess.
Ndo sijamjua kama ndo anashobokea shobokea, ndo sielewi.
Tungetaka kujua kwanza, ushawahi kusikia rumors zozote zile kwamba Tekashi anatoka na mwanamke mwingine?
Sijawahi sikia, lakini wale wa kupenda kujishobokesha kuposti oh ni mpenzi wake ndo nawaona waona tu hivyo.
Sasa hii kuona kwamba Tekashi anapostiwa na wanawake wengine unaichukuliaje kwanza?
Ni kawaida wanapenda kujishobokesha tu, mtu kuweka mapenzi yake public, wanapenda washobokesha sasa ni mpenzi wao, ndo hivyo.
Kwa hiyo unasema kwamba ile namna ambavyo wanavyomposti wao ni swala wapo kwenye mahusiano ama tu wanafanya kuposti, labda walikuwa ni wana hapo awali, walikuwa mashikaji tuseme.
Mimi sijajua, naweza nikakuposti. Lakini mpenzi wako akachukulia kama we ni mpenzi wangu, mambo kama na hayo hivyo.
Kwa kufuatana na jinsi Tekashi amekuwa ni mtu ambapo anapostiwa na wanawake, au sio? Labda ushakaa naye chini ukamuuliza ni kwa nini hii inatokea, labda pengine ashawahi kuwa na mahusiano na mtu mwingine ama ni kitu gani ambacho kipo sasa hivi?
Niliongea na Tekashi lakini akaniambia hivi kuhusu princess ya Africa Princess ase ni mabesti, lakini mimi niko naona Africa Princess lakini shobo tu, anapenda kujishobokesha.
African Princess. Anajishobokesha. Na ni kitu gani ambacho unaona labda pengine kimemfanya mpaka ashoboke, ni vile yupo motoni ama vipi?
Kitu kine kilifanya mpaka ashobokeshe na penzi langu na penzi lake. Kwani vile nimetrendisha sema ni mpenzi wangu, ndio mimi niko naona tu hivyo.
Kwa unataka kutuambia ile exclusive interview niliyofanya na wewe ukatangaza kwamba sasa hivi kuna mpo kwenye process za ndoa, aliona ile ndoa na yeye kaamua kudandia.
Aliona ndio maana ameamua kudandia.
Kwa tuseme kwamba vile anavyoongea ni tuseme kwamba ni kuweka tu fujo mtandaoni au ni swala ambapo lipo real?
Mimi sijajua, lakini naona tu ni fujo, lakini anapenda kujishobokesha. Ache kwanza shobo.
Ache shobo, au sio?
Ndio.
Lakini nilivyoishi naye kwenye exclusive interview kuna kauli fulani aliongea, kauli fulani hivi ambapo tukiangalia ina shombo ndani yake. Kauli kwamba wewe ni mshangazi, au sio? Tukiangalia mshangazi bana ni watu ambapo tayari wameshazaa, walipewa mimba, walipewa ujauzito na mwanaume, katelekezwa nyumbani, afu akazalia huko. Sijui kauli hiyo kwanza ulipokeaje? Na unaweza kuwa na kitu gani cha kutuambia kufuatana na hiyo kauli?
Hiyo kauli kwanza, hiyo kauli hiyo. Jinsi vile unaniona mie chini juu. Mimi nafanyia kishangazi.
Hilo swala linaweza kuwa ni gumu kwangu, lakini nikisema hapana. Ila mimi sijui, ila niseme kwamba hapana.
Ukimweka yeye na mimi, wapi ndo anafanyia kishangazi? Mimi mwenyewe mazoea yanaishia huko. Wewe mwenyewe unaona.
Naona.
Yeye mazoea yanaishia huko.
Kwa unataka kutuambia kwamba swala zima la kifua labda pengine kimekaa vibaya vibaya, unataka kutuambia kwamba ni mshangazi?
Kwa sababu mimi nipite, mimi nitasimamishwa, atasimamishwa kwa sababu sasa wewe kishangazi acha apite tu. Matiti sasa vile anaenda nyonyesha toa yatima.
Ungetuambia kitu kimoja na wewe, ukimwangalia kweli African Princess gisi alivyo au gisi alivyo muonekano wake kabisa na wako ukoje hapo?
Muonekano wangu mimi mwenyewe wewe mwenyewe unaona na mpenzi mtazamaji yeye mwenyewe anaona. Mimi mwenyewe nakaa vizuri na unaniona sura yangu yenyewe, kifua changu mimi mwenyewe, kwa namzidi sura namzidi hata na pesa.
Unamzidi hata pesa au sio? Unyama kabisa. Lakini ungetuambia kingine kitu kimoja, labda Tekashi kwenye swala zima tuseme kwamba haya mahusiano ambapo sasa hivi yanaendelea ya mtandaoni yake na huyo African Princess. Ushagawahi kusikia kwamba ama hivi ambavyo ipo kwa USA, ushawahi kusikia kwamba Tekashi ni mtu ambapo alipokuwa hapa kambini alikuwa na yale mahusiano ya siri siri sana, hawataki kuweka mambo yake kuwa kujulikana sana?
Sijawahi sikiaga.
Haujawahi kusikia au sio? Asio unyama sana. Lakini ungetuambia kweli kitu ambacho African Princess naye katuambia kule, katuambia hapo kwenye process za kuunga ndoa. Na tukiangalia sasa hivi mpo kwenye process za kuunga ndoa. Na amesema kwamba wapo kwenye mahusiano kama miaka 2 sasa hivi. Wewe ungetuambia upo kwenye mahusiano na Tekashi miaka mingapi sasa hivi?
Miaka 4.
Miaka 4 sasa hivi. Kwa ukiangalia miaka ambapo ikahitaji na kwako, kitu gani ambapo unaweza kutuambia?
Mimi natu anajishobokesha, ni shobo tu hizo. Kudandia mapenzi ya watu.
Kudandia mapenzi ya watu. Kwa tuseme kwa sababu wewe upo kwenye mahusiano naye kwa sasa hivi ni takriban miaka 4 au sio? Yeye ni miaka 2, tuseme kwamba kadandia au sio?
Ndio hivyo. Na mimi sijaonaga hata Tekashi akamuongelea, sijawahi sikiaga. Lakini nakuja kusikia tu ni mpenzi wake. Mimi mwenyewe nashangaa.
Au ni vile tu Tekashi anataka kuficha haya mambo ili kuwagombanisha watoto wa watu watujue?
Hapana, mimi naona tu nani, naona vile ni tangaza penzi langu, naona kwake anamweka Tekashi kama ni tega uchumi wake, Vinesha kwa na mia, naona hatapata kile kinalikuwa napata, sielewi.
Hivi sasa kweli mapenzi yako umekuwa ukiyaweka public kama jinsi ambavyo umeyaweka mapenzi ya Tekashi kwa kila siku, kwa kila mwanaume ambapo wago na date naye?
Hapana, huyu ndo wa kwanza naweka mapenzi yangu public na ndio maana najiaminia. Ndio maana naweka public.
Hivi mahusiano yako yalikuwaje kwanza hapo nyuma? Tukiachana na haya ya Tekashi.
Mapenzi yangu hapo nyuma ilikuwa vizuri. Kuachwa na kuachana yapo, lakini ilikuwa vizuri.
Utajisikiaje kwanza Tekashi ndio kahamia kule kwa Princess, kwa African Princess?
Hawezi akahamia, hawezi hata kuje nini hawezi akahamia.
Kwa sababu gani? Kwa tuseme kwamba tuseme kwamba ushauteka moyo wa Tekashi.
Najiaminia, ndio maana naongea hivi.
Una kamzizi?
Sina kamzizi.
Una kamzizi wewe?
Sina kamzizi.
Kwa sababu gani sasa unajiamini?
Najiamini, kwa vile unaniona najiamini.
Unajiamini. Tuseme kwamba naye katokea kukupenda kwa jinsi ulivyo au sio?
Anataka kunipenda.
Bana, I say niseme kwamba ulikuwa nami mwanzo mwisho, mtangazaji wako Kudra hapa behind the camera kwa Mtumbadi Kevin Soweto, na niseme kwamba asante sana kwa kufuatilia kipindi changu mwanzo mwisho. Kama hujawa mwanafamilia wetu, gusa kitufe cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe. Umetisha zaidi.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.